Simba inaripotiwa imemnasa beki wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini ambaye anajulikana kwa jina la Rushine De Reuck kwa mkataba wa mwaka mmoja. Mtandao wa iDiski Times wa Afrika ya Kusini umeripoti kwamba beki huyo mwenye umri wa miaka 29 anaondoka Mamelodi Sundowns baada ya kuitumikia kwa miaka 4. Ndani ya Simba, De Reuck anategemewa kuziba pengo la Chifundo Malone ambaye ameachana na timu hiyo na kujiunga na USM Alger ya Algeria. Sasa inaripotiwa kwamba uhamisho wa Rushine De Reuck umetokana na pendekezo la kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids. Davids alikuwa akifanya kazi na De Reuck katika timu ya Maritzburg ya Afrika ya Kusini wakati huo akiwa kocha mkuu. Nusu ya msimu uliopita De Reuck alitumia kwa kucheza kwa mkopo katika timu ya Maccabi Petah Tikva ya Israel ambayo ilimpa nafasi ya kucheza katika mechi 4 tu, ambapo uhamisho wa De Reuck utamfanya awe mchezaji wa kwanza raia wa Afrika ya Kusini kuwahi kucheza Simba, lakini anakuwa wa pili kutoka taifa hilo kucheza katika ligi kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe mchezaji wa kwanza wa Afrika Kusini kucheza ligi kuu Tanzania Bara ni Mahltes Makudubela Skudu ambaye aliwahi kuichezea Yanga katika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Rushine aliibukia katika kituo cha soka cha ASD jijini Cape Town, kisha akapata fursa kucheza kwa msimu mmoja katika timu ya Pacos Ferreira ya Ureno katika kuanzia mwaka 2014 hadi 2015 ambako alijiunga na Hellenic. Mwaka 2017 alijiunga na Maritzburg ambayo alicheza hadi mwaka 2021 alipojiunga na Mamelodi Sundowns. So mwaka 2021 De Reuck alifanikiwa kuibuka mshindi wa tuzo ya beki bora wa ligi kuu Afrika ya Kusini akiwa na jezi ya Maritzburg ambayo aliitumikia kwa zaidi ya miaka, I mean kwa zaidi ya mechi 77. De Reuck amewahi kuichezea timu ya taifa ya Afrika ya Kusini Bafana Bafana ambapo amepata mafanikio mengi sana na nafasi kikosini katika mechi ama michezo 7. Mtazamo wako uko vipi? Maoni yako ni jambo la msingi, weka maoni yako chini ya video hii.